Duniani kuna tamaduni nyingi zinazohusisha jamii mbalimbali. Wakati huo huo, katika jamii husika huziona ni sawa, lakini zikienda kwenye jamii nyingine watu huziona kama kituko. Na Waswahili husema kuwa uyaone na tembea ujifunze. Ikiwa leo ni Ijumaa, huwa tunaita Friday ya biriani. Baada ya swala ya Ijumaa, basi watu hupendelea kwenda maeneo mbalimbali kula biriani, na raha ya biriani uwe na ndizi pembeni. Ukizungumzia China kwenye upande wa vyakula, utakutana na aina nyingi zipatikanazo nchini humo ambavyo watu kutoka mataifa mengine hushindwa kuvila na kuviona vya ajabu. Imezoeleka kuwa watu hutumia maji kuchemsha mayai, lakini leo fahamu kuwa nchini China kuna tamaduni ya kuchemsha mayai kwa kutumia haja ndogo ya wavulana walio chini ya miaka 10 ambao bado hawajawahi kushiriki vitendo vya ngono. Mayai hayo huchemshwa na haja ndogo kwa sababu maalum na hupendwa na watu wengi nchini humo. Hasa wafanyabiashara wa mayai hayo hutumia mbinu mbalimbali kupata haja ndogo ya kuchemsha, kama vile kupeleka madumu ama ndoo kwenye shule za msingi ambazo wanapatikana watoto wenye umri chini ya miaka 10, na kisha hutumia haja hiyo kuchemsha mayai hayo na kisha kuyauza. Hasa kwa mujibu wa tamaduni hiyo ya China, inaelezwa kuwa mayai hayo yana faida kuliko yale yanayochemshwa kwa kutumia maji, kwani husaidia katika kuboresha mzunguko wa damu, huupa mwili nguvu, huondoa maumivu ya viungo na husaidia kuepukana na kiharusi. Mayai hayo pia yanasemekana kuwa na harufu nzuri na chumvi. Mapishi yake huchukuliwa na kulowekwa kwenye haja kisha baadaye kuchemshwa hadi maganda yake yapasuke na huachwa kidogo ili haja ndogo iweze kuingia ndani. Baada ya hapo hutolewa na kuanza kuuzwa. Ama kweli kuwa uyaone, nisingependa kukuacha hivi hivi. Hebu niambie, ni pishi gani unalijua wewe hupikwa na mchanganyiko wa haja ndogo? Na swali ni kwamba hivi wewe ukitembelea mji wa China utakula mayai hayo? Hebu funguka basi. Bila kusahau kusubscribe chaneli yetu ya VOT Media. Tembelea kurasa zetu katika mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Tunapatikana @VOT_media. Mimi ni Ria Abdallah, hadi wakati mwingine.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.